بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا رسول الله. عباد الله، فإن خير الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ninaanzia jina lake Allah tabaraka wa taala. Arrahmani ni Allah anayegawia dunia bila kuchagua. Arrahimi ni yeye Allah atakayegawia akhera kwa wacha Mungu. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu kwa neema zake, zawadi zake, nami ninamshukuru nikimwomba Allah msamaha kwa makosa yetu, nikijikinga kwa Allah na shari za dunia. Uliyeongoka umeongoka, uliyepotea umepotea. Nakubali kwa moyo, natamka kwa ulimi, hapana mola anastahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah tabaraka wa taala, milele daima ufalme ni wa kwake. Nikikubali kwa nafsi yangu, nikitangaza imani, bila shaka Muhammad ni mtume wa Mungu. Sala na rehma zimwendee nabii huyu na watu wa nyumbani kwake na rafiki zake na waumini wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Ndugu zangu, ushindi wa yote ni Qurani takatifu na muangaza ni maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na uzushi ni upotevu. Ukianza mambo hayamo katika Qurani wala katika maisha ya mtume, we ni mtu mbaya, umezua mambo hakuna ndani ya Uislamu. Huyo ni upotevu umeleta, na upotevu ni moja itakayokusababishia wewe kuelekea ndani ya moto wa Jahannama. Allah tuepushe na mabaya kama hayo. Allah warehemu amwata almuslimina. Ndugu zangu Waislamu, uwe nami mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anampokea bedui kwenye farasi yake, anamwambia karibu karibu. Anampokea bedui kwenye farasi yake, mtume anamtua bedui, mtu wa mashambani, anateremka mtume anamkaza chini, anamwambia karibu. Bedui anainua kinywa chake, anamwambia ninakuja, shida yangu ni kukuuliza tu, nisaidie, kitu gani nikifanya kitanisogeza mimi kwa Allah nikaipate pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niepukane na moto wa Jahannama. Sikiliza kitu kilichomtoa bedui mashambani mbali, anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akafaidike katika hayo. Aliinama mtume kama desturi yake, kuinama kwake huenda anachaji wahyi uliojaa katika saikolojia yake, huenda anapokea majibu, Gabrieli anamnongoneza, kwa kuwa maisha yake ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, akuzoea kusema yake aliyoyazungumza yaliungwa mkono kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Akamjibu bedui akamwambia, kitacho kusogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jaribu la tushrik bihi shay'a, usimshirikishi Mwenyezi Mungu na kitu, muabudu bila kumshirikisha. Kisha akamwambia jambo la pili, usikubali kuishi bila kuishi vizuri na ndugu yako, usikati undugu na ndugu yako, chunga undugu na ndugu yako, kaa vizuri na ndugu yako, mtafute ndugu yako, mpe kheri ndugu yako, kazubaa ndugu yako, labda aipate simu yako, labda aipate salamu, labda ukaugonge mlango wake, usiukati undugu. Anasema Allah tabaraka wa taala, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni Mwenyezi Mungu na mkiheshimu kindugu, mkitukuze kindugu. Hii ni damu yako, ukiifata kwenye mlolongo wa kindugu, mmezaliwa pamoja, labda baba mmoja, labda mama mmoja, labda ni washangazi yako, labda ni wa mjomba wako. Hii ni damu yako, usiikati kindugu hichi. Waislamu, ameikaa Mtume Muhammad.
Kesho ni Arafa, anaikaa Mtume katika hema la Mina, Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama akiisubiri hija yake takatifu. Waislamu wanasema maswahaba, anasema sahaba huyu Abdullah bin Abi Auf anasema tukamwona Mtume muda anatoa neno likali, anasema jameni, jameni, asiendelei anaikaa kwenye kikao chetu mtu ambaye haishi vizuri na ndugu yake, mtu ambaye hasemi na damu yake, mtu ambaye amekataa ndugu yake, asikae na sisi. Anasema sahaba huyu, nikawaona watu wote wamekaa kimya, wamekaa kimya, lakini Mtume akalikariri neno hilo. Baada ya muda akasimama mtu mmoja akenda, akenda kabisa, akapotea. Mtume akaendelea na mafunzo yake ya kuitayarisha ibada takatifu ya hija kesho. Baada ya muda tukamwona yule bwana anarudi, akafika anakaa. Ar-Rasulu sallallahu alaihi wasallama, Mtume akamuuliza, bwana, mbona nimeona kwa wote we umesimama ukenda, kulikuwa nini? Akamwambia, ya Rasulallah, yamenisibu yakanifika maneno yako na amri imenifika kweli. Bila shaka nilikuwa na magomvi na mjomba wangu, nikaona nende nikaungane naye kumtaka radhi nisipati gharka ya Allah tabaraka wa taala. Waislamu, huyu ni ujumbe. Yoyote una matatizo na ndugu mnayechangia damu, maliza tatizo hili. Ndugu zangu, udhalili umeongezeka, matatizo yameongezeka, wakati ujumbe tunao. Alizungumza haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mizozo hii itatudhalilisha. Anasema Mtume, ittaqullaha wasilu rahimi fa innahu man abqa fa innahu abqa lakum fi dunya wa khairun lakum fil akhirah. Waislamu, muogopeni na mumche Mwenyezi Mungu, kisha mmalize mizozo ya kindugu. Mizozo ya kindugu iishe, iishe kabisa. Mkifanya hivyo mtapata kheri za baraka katika umri wenu wa dunia na maisha bora kesho akhera. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, salu arhamakum walau bisalami, elewana na ndugu yako hata kwa salamu tu, mpeane salamu, muulizane za kushinda kuliko kuweka pazia. Udhalili umetuangamiza, undugu hauna maana tena. Waislamu, undugu hauna maana, wema wa undugu hakuna. Yuko wapi ndugu yako? Anaishi mbali, lakini mtu kuchukua safari na kwenda kumuona damu yangu mkononi kwako mna kilo ya sukari, niingie nikikuta hayupo, nitakuta hata watoto wake, nitakauani. Hayo ndio waliofanya waliotutangulia, wazee, mabibi na mababu, wakaipata baraka duniani. Bwana, unasafiri wapi? Na kwenda Kigoma, kuna shida? Hapana, nina siku simuoni ndugu yangu, na kwenda kumuona, tukae tuzungumze mawili. Tizama wema waliokuwa nao. Ndugu yangu, mtafute ndugu yako, labda umepita sokoni leo, nunua angalau kitu kidogo, ni tomate, kamtafute ndugu yako. Akatangaza kheri Mtume Muhammad, akasema kila tambo utakayofanya unaandikiwa daraja kwa Allah tabaraka wa taala. Yuko wapi damu yako? Udhalili umeongezeka. Mumezaliwa wangapi? Wako wa binamu zako wangapi? Watoto wa shangazi wangapi? Wakubwa zako wangapi? Lakini mauti yenu itanunuliwa sanda juu ya kukosa kuunganisha undugu. Magonjwa wenu watachangiwa misikitini. Inazunguka hii ordonance ya 32,000. Mko wangapi katika familia yako? Itashindana, undugu hakuna. Kheri itaingia kupitia baraza za kindugu, kupitia mikusanyiko mizuri, kupitia maelewano ya amani. Wana ndugu kokotaneni, wana ndugu kamataneni, wana ndugu wekeni vikao vya kindugu, vikao vizuri. Wana ndugu itaneni, wana ndugu ulizaneni, wana ndugu kokoteni ule undugu aliyousema.
Allah tabaraka wa taala, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, muogopeni Mungu, msivunji kindugu, kilete maendeleo. Ikiwa magomvi watu hawazungumzi, aidha mnazungumza lakini hamkutanishi, au mnakutanisha, mikakati ya kindugu iko wapi? Ukipita duniani unakuta vijumba vimeandikwa fulani na watoto wake, fulani na familia yake, katika lugha za kigeni, maana yake ni baraza la familia. Wamenunua maendeleo, wamenunua gari, wamejenga wakfu wa nyumba, wamenunua hospitali. Ni vya nani? Fulani na familia yake. Huu ndio umoja wa Waislamu. Ikiwa mtatofautiana, fatafshalu watadhhaba rihukum, Mungu ataondoa kheri kati yenu. Mimi ni vyangu tu na mimi ni vyangu tu, tuweke vingine kwa pamoja. Baraza za kindugu, mawazo ya mazuri, chakula ya kindugu. Nani mwenye matatizo? Njoo hapa kwenye baraza. Nani ndugu yuko wapi? Sasa wewe ni wewe mwenyewe, wewe umemiliki. Anayepita barabarani na huzuni, huyu ni nani? Huyu ni mdogo wake na yule aliyeneemeka, lakini huyu tizama maisha yake. Kama Mungu kakupa wewe na wengine wapatie kwako, unafanya dhulma, ni haramu. Akakataa hata Mtume, hata sadaka sio utapeleka kwa ndugu yako. Ndugu yako ni haki wewe umpe, umuulize maisha yako yanafika wapi. Chukua na wewe uinue akili yako angalao, angalao, angalao. Kaeni Waislamu, kaeni mfikirie mafunzo ya Mtume Muhammad. Haya aliyaweka hata mcha Mungu. Anasema Maimuna bin Mihrani, anazungumza anasema na yeye, thalatha ashiyau, mambo matatu, alkafiru walmuslim fihinna sawa, mambo matatu, kafiri, familia ya makafiri na Waislamu wote juu ya kindugu kisipotei. Ndugu yangu, lakini hatuchangii dini. Mtakani ndugu yako ni ndugu, hata ni kafiri. Uislamu uliheshimu, ni ndugu yangu juu ya kuchunga damu, hata ni kafiri hamchangii damu, lakini barazani atakaa, changu nitampa na nitapata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala, juu ni damu yangu hapa inatetewa ni damu. Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi, ana rahimi, mimi ndiyo kindugu, atakayeunganisha kindugu nami nitamuunganisha nami, na yule atakayekata kindugu nami nitamkatalia mimi na yeye. Kindugu kiungwe. Alivyozungumza mcha Mungu huyu, anasema katika mambo matatu, kafiri na Muislamu ni sawa. Ahadi, ahadi ukimpa kafiri ni deni na utalipizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na jambo la pili, al-amana. Amana akikuwekesha kafiri, usili eti ni kafiri na kula na kula, ni amana na utasumbuka yaumul qiyama. Na jambo la tatu, arrahimi, ni ndugu kafiri atakafa, kalinunue sanduku wakamzike ndugu yako, kalinunue sanduku. Uislamu haukuziwia juu ya kuheshimu kindugu, kawalishize watu chakula, kilio cha ndugu yako, damu yako ambaye ni kafiri, kanunue sanduku lake na swalaba lake, wakamzike ndugu zake, na kilio kisimamie kiishe. Itizame kindugu Waislamu, tizama uzito wa kindugu waja wa Allah. Anasema Uthman ibn Madhun, mmoja kati ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, alikaa siku moja akasema, kama niliingia Uislamu, niliingia Uislamu juu ya haya, juu ya haya, nimezaliwa na Mtume, tumekuwa tunacheza pamoja, akawa rafiki yangu sana mpaka tumekuwa watu wazima, akaupata utume, akawa rafiki yangu sana. Tizama Mtume anautizama urafiki wa tangu muutoto, akawa rafiki yangu, mimi kafiri, yeye Muislamu, lakini naona haya kila sana, naambia niwe Muislamu, naona haya mpaka haya ikanizidi, nikaamua siku moja kwa haya nikaitoa shahada nikawa Muislamu, lakini sikudhibiti Uislamu, nikawa najihisi nina haya kila wakati, naona aibu mimi kuwa Muislamu, mpaka siku moja nilikaa na Mtume nikamwona anazubaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kila alipozubaa nikimsemesha ajibu kitu, nikaona akili imekwenda.
Mbali. Baada ya muda nikamwona Mtume anashtuka, alivyoshtuka nikamuuliza, mbona nimekusemesha huku nijibu? Akaniambia Jibrili anateremsha barua kutoka kwa Allah, anasema Mwenyezi Mungu, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa ita'u dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Mungu anasema anaamrisha watu kufanyiana wema katika undugu. Nunua mkate umpe ndugu yako, nunua emea leo siku nyingi, emea tu mchele kilo 2, na kusudia kulipa nauli. Kumfata ni damu yangu, yuko Katumba, nitasafiri Gitega, tulizaliwa naye, ndiyo maana ni mtoto wa shangazi yangu, ni damu yangu, na kwenda kuitafuta, nina hamu nikachangie naye chakula. Waislamu, haya myaweke mwakili. Allah anaamrisha kuyafanyia wema mambo kama hayo, Allah anaamrisha kuyafanyia wema mambo kama hayo. Kisha Allah tabaraka wa taala akachukia katika hayo, anazungumza, analazimisha watu kufanyia wema wa ndugu na kuwafanyia wema wale ambao mliozaliwa pamoja. Kisha Allah anakataza mambo ya uchafu, mambo mabaya. Kisha Mwenyezi Mungu anakataza chuki, kuweka chuki rohoni. Alimalizia haya, Mungu anasema yaidhukum, ninakupeni na mimi Mwenyezi Mungu mawaidha leo, la'allakum tadhakkaruna, labda mimi mwenyewe nikitoa moja kwa moja mnaweza mkamkumbuka Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, undugu umepotea, na undugu kufa ni moja katika alama za kupata mitihani. Uroho umetuzidi, walichangia wakaweka sahani pamoja, sisi hatuwezi, basi siku moja tuchangie. Waliulizana usubuhi na jioni, walizikiana, watazikwa watu na wengine, walijua ni wapi tutapata, walitayarishiana, waliyafanya mabaraza. Hata mtoto anazaliwa anaelewa kuna wazazi wangu wako wengi, sio baba yangu mmoja, wako wengi, sio mama yangu mmoja, wako wengi. Maadili kupotea, kizazi kitaoana hovyo, huyu anampa mimba huyu, unaiona convocation, ndio mambo yanakuja convocation. Kijana wako polisi inanyanyua inapeleka kutupa kwenye serikali, unaitika kesho unakuta aliyemfunga mwenyewe alipewa mimba, mtoto wa dada yako. Dada ndo anasema nitaonesha. Kaka na dada mahakamani kwa kuukata undugu, hauonekani. Utalala na mtoto wa dada yako juu ya kutokuamsha undugu. Haya yatakuwa ya ufidhuli, na utasema sikuwa najua. Kwa nini ukujua? Undugu umesambaa, watu wanajigamba kwa wingi, lakini hakuna faida. Undugu umeharibika, watu kilioni kwa wingi, lakini nani atanunua sanda? Nani ataleta gari ya kuzika? Na wanandugu wamesimama, kila mtu anatizama. Waislamu tutadhalilika. Utasikia habari ya ndugu yako wanataka kosio ya laki pale hospitali, utazima simu ili kwanza nani atazitoa yamalizike, nitakwenda nyuma bwana, simu moto ulikwisha. Na sio hivyo, undugu umeharibika. Wekeni hali hii ya kurejesha undugu. Anasema Hasan al-Basri, idha dhahara an-nasu al-amal wadayau, idha dhahara an-nasu al-ilm wadayau al-amal, watu duniani elimu zikiwa nyingi alafu kuzifanyia kazi vikapotea, watahabu bialsina, kisha mkabakia na mapenzi ya midomoni tu, ni mesaje, ni simu, watu hawaonani, yameisha kithiri. Watu wanasema tutaonana, watu kila mtu ni mpango, hakuna siku ya kindugu, hakuna dakika za kindugu, hakuna wakati wa kindugu. Watabaghadhu bilqulubi, alafu roho zitakuwa zinachukiana, lakini midomoni watu wanapeana mesaje nzuri na mengine. Watakatau larhame, na undugu ukasimama, mtu hana wakati na ndugu yake. Umesafiri, wamekaa, wamechanga buhela, leo uko majuu, leo uko majuu, wewe na ya kwako. E bwana, kila mtu na yake, kila mtu na yake bwana, pana kupotezeana muda. Wewe nani alikwambia hivyo? Nani alisema hivyo? Kila mtu na watu wake, sio kila mtu na yake. Lazima uwajue ndugu zako. Ukapita na gari, huyu kwa nini anatembea hivi? Ni na nini nimpe maisha yake, kwa nini hivi? Undugu haieleweki. Wewe uko wapi na huyu yuko wapi? Wewe maisha yako juu ya mwenzio yako chini, unalala Kiriri, mwingine analala huko pembeni ya maji, mwingine yuko porini. Inatoka wapi? Akipata mmoja watapata wote, lazima waitane. Ndiyo inaitwa familia iliyokuwa kheri. Yakitokea hayo Na hayo familia mkaziona ni hivyo hivyo. Laanahumullahu faaswammahum wa a'ma absarahum, Mwenyezi Mungu ataiteremsha laana na hasira yake, na mtakuwa vipofu na midomo haitasema mazuri, itakuwa bwana ajijue, tulishamsaidia mara ngapi na ulimpa juzi tu kidogo, macho yako hayatamtizama na kheri juu ya kukata kindugu. Waja wa Allah, patizameni hapo kwa akili na ibra, patusaidie kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu fa innahu yaghfiru dhunuba jamia. Alhamdulillahi waliyu salihin, ashukuriwe Allah anayewapenda wazuri. Ndugu zangu, kitafuteni kindugu. Kama umepata ndugu yako aone raha na yeye apate. Asipatikani ndugu yako kwa kuwa we umepata, yeye akapatikana. Tukokotane Waislamu, itiswaman, tuvutane, uwatafute wadogo zako, uwatafute ndugu zako, binamu zako. Huyu ni mama yangu mdogo, huyu ni ndugu wa baba yangu, asiharibikiwi, baba alikwisha kufa. Mtume anaelekeza wema wa baba yako, mpelekee ndugu wa baba yako ukamweke sawa. Mama alikwisha kufa, ule wema ungemfanyia mama, mfanyie ndugu wa mama. Tizama, hichi ni kindugu ambacho kinasogea. Waislamu tukokote undugu, tukishakokota undugu huyu tutaipata kheri kwa Allah tabaraka wa taala. Tusubiriane katika undugu huyo, hata kama watatokea wale ambao vifua vyao havitafunguka juu ya undugu, wengine wapinzani, wengine mtu tu, wewe bwana elewa, sitaki bwana, mi sina shida ya kindugu, ndugu yangu ni tumbo langu, ndugu yangu ni akili yangu. Wako hao katika kindugu utawapata, lakini tuwavumilie, tuwakokote, tuingie katika ridhaa ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, anasema mcha Mungu, thalathu min akhlaqi ahli aljanna, tuzoee kuwa na tabia tatu, ni tabia za watu wa peponi, ili tufaulu kuokoa kindugu. Anasema sifa tatu ni sifa za watu wa peponi. Sio kila mtu atakuwa na sifa hii, mwenyewe atakuwa na sifa hii anaitwa ni mtu wa peponi. Sifa ya kwanza anataja mcha Mungu huyu, anasema alihsanu ila almusii, tujitahidi katika kindugu kuwafanyia wema ambao hawataki wema. Huyu hataki, anafanya mabaya mdogo wako, wewe fanya mazuri tu, wewe mfanyie mazuri, wewe endelea na mazuri, usijali kwa kuwa yeye hakuoni, wewe kamuone, usijali kwa kuwa hakusemeshi, wewe mkere mpaka mtasema naye, usijali kwa kuwa hakupi na utajiri wake na mapesa. Wewe unaambiwa kaunge undugu angalau kwa sukari, nenda jameni, hodi ifikishe angalau hembe umekuja nayo, angalau ndizi. Usitizami bwana ule kashiba, wewe tizama undugu. Unanambia mimi nimpe ndugu yangu, yuko wapi? Yuko mbali, mwaka umekwisha na kwenda kumtafuta ndugu yangu. Anasema mcha Mungu. Sifa ya pili, alafu amman dhalamaka, zoea kumsamehe mwenyewe kukudhulumu, ambaye anachukua, ukimpa anapeleka, ukimpa anamsamehe, Allah atavirudisha hivi katika njia zingine. Akamalizia mcha Mungu akasema, albadhalu liman haramaka, jitahidi kusema na mwenyewe hataki kusema na wewe, madamu ni ndugu yako tu, njia zote sema naye bwana, mbembeleze, hii ni damu yangu, kwa nini tupishane? Huu ni damu yangu, hata tuligombana lakini ni damu yangu bwana, usituingilie, tumegombana sisi ni damu moja. Na kweli iwe hivyo Waislamu, mmegombana asubuhi ni wana ndugu, na jioni tumeelewana, mmenyimana jana lakini kesho mtapeana. Huyu ndio undugu Waislamu. Tukiukataa undugu huyu, hasara itakuwa kubwa. Na moja ya kuingia motoni, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ithnani la yanzuru Allahu ilayhima yawma alqiyama, watu wawili Mungu hawataki, Mungu hawataki hawa watu wawili siku ya Kiyama. Mungu hawataki, pelekeni motoni. Mungu hana shida ya kuwasikia hata chochote hawa watu wawili, pelekeni tu motoni. Mtume anasema mtu wa kwanza qati'ur rahimi wa jarusu, jirani mbaya. Aidha mtu wa pili, mtu mwenye kukataa undugu, mtu mwenye undugu hana nao, hana ndugu, hataki undugu, ni yeye mwenyewe. Wewe ni mtu wa peponi, mauti yako itakuwa nzito na kaburi yako itakusumbua na motoni utaingia. Anasema mcha Mungu mmoja katika familia ya watu wa Kharsani, kabila iliyokuwa Maka, anasema alikusanya pesa yake 10,000 dinari, akaichukua akampelekea mtu mmoja katika familia ya Kharsani. Mtu huyu alifahamika mjini kuwa mtu mzuri mwaminifu. Akamwambia, bwana, niwekee amana yangu. Akamwekea Amana ile, yule bwana akaweka amana, yule aliyempa amana akasafiri akenda. Aliporudi akauliza, wakamwambia yule mtu kisha kufa uliyemwekesha amana yako. Akawauliza watoto wa yule marehemu, mnaweza mkiniambia, anaweza kuwa baba yenu aliwaambia kwenye aliweka amana yangu? Wakamwambia hatuelewi. Mke akasema sielewi, akasema mzee nachoka, hiyo ndio ilikuwa amana ya maisha yangu, nitaitoa wapi? Akakaa huyu mcha Mungu, usingizi ukapotea, nifanye nini, nende wapi? Anasema alisimama akenda katika wazee wacha Mungu wa mji wa Maka, akawaambia habari hii, niliwekesha 10,000 zangu, milioni zangu 10, 10 dinare zangu kwa huyu bwana, sasa alikwisha kufa. Wale wazee wakamwambia huyu mzee, kama alikufa hakula amana yako, tunaelewa alikuwa mtu mcha Mungu katika watu wa peponi, hatuna shaka naye, hatuoni aibu ya kumpeleka motoni, bila shaka amana yako ipo, lakini tupe muda tukae tufikirie, tuone Mungu atatuelekeza kipi ili uione amana yako. Baada ya siku tatu njoo. Akaenda mcha Mungu, baada ya siku tatu akarudi, akawauliza wazee, vipi jibu langu? Wakamwambia sikiliza tukwambie, nenda usiku kwenye mto wa Zamzam pale Maka, utapofika katika yale maji utizame ndani, katika kutizama kwako ndani mle upige kelele. Haya ni maajabu kwa wacha Mungu na yanawezekana Waislamu. Mcha Mungu anaweza kusema na vingi na akaoneshwa na mengi na Allah tabaraka wa taala. Alipofika pale akaita ndani ya yale maji, bwana fulani fulani, na kuita, ziko wapi pesa za? Allahu akbar, Allahu akbar. Wacha Mungu watasemezwa na Allah tabaraka wa taala, ziko wapi pesa zangu? Wewe ulikufa, ziko wapi? Anazungumza ndani ya maji Waislamu. Baada ya muda alisema sana, akachoka, akaamini hamna mtu, akaenda akakaa nyumbani, akasema acha nitarudi na kesho. Akazifanya siku tatu za kufatana, anarudi kwenye mto ule, akamaliza, hakupata jibu lolote. Akaja Waislamu akawaona wazee, wakawaambia wazee, wakasema basi hakika yule uliyemwekesha amana tulikwambia kuwa ni mcha Mungu, lakini tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni mtu wa motoni. Tunaona ni mtu wa motoni, sio mtu wa peponi. Angelikuwa ni mtu wa peponi ungelipata jibu katika mto wa Zamzam. Sasa tupe siku tatu. Akawaongeza siku tatu. Baada ya siku tatu Waislamu akawaendea wakamwambia, ondoka hapa, nenda kwenye kisima. Habari hizi wanazitoa wapi? Wanasemezwa na Muumba, wanapewa ilhamu ya kumsaidia mtu aliyepoteza amana yake. Waislamu wao wanasemezwa ilhamu na wao wanamuelekeza kiilhamu, hawana shaka jibu litakuja. Mwanzo alikuwa wa peponi, lakini hivi ni wa motoni. Kwa kuwa ni wa motoni, safiri, nenda kwenye mlima upande wa Yamani, utaukuta mlima kadha, pembeni yake utauona mto mchafu, haupendezi kuona huyo mto katika hicho kisima kibaya, kina tatizo, kinasumbuana, utajaribu kuita. Akaondoka Waislamu, akenda. Alipofika pale siku ya mwanzo tu usiku aliita, bwana, faranga zangu uliweka wapi? Ndugu zangu, bila kukawia, sauti lilimjibu linamwambia, wewe nani kakwambia kama niko huku katika adhabu ninayoipata chini ya ardhi ya Allah tabaraka wa taala? Akashtuka ule mcha Mungu, akamwambia una libaya gani? Akamwambia mimi libaya langu ni limoja tu, nilikata undugu na mjomba wangu, kukataa tu mimi nilikuwa mtu wa peponi, nalaumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niache na yangu, we hauna cha kunisaidia, lakini pesa zako nenda uambie wanangu watizame upande wa nyumba yangu, chini ya ukuta wa chimbe, utazikuta pesa zako pahala nilipokuwekea. Ndugu yangu buriani, mimi naelekea motoni. Kawaambie watu asisubutu mtu kuvuruga familia yake na kindugu chake. Ndugu zangu, hii ndiyo barua yangu ya leo. Namsalia Mtume amri ya Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramina. Allahumma ihdina fi man hadaita وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا يا ربنا شر ما قضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، فلك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.